To North Korea. Ameitengeneza hii nchi to be very unique. Lakini kuna vitu ambavyo all the world inafanya, North Korea would be damned to do it. My name is Lisa Grayson na hii ni Now You Know. Before we get started, don't forget to hit the like button and subscribe for more content like this. Uhuru wa kidini yawezekana tunaochukulia poa because sehemu nyingi duniani zime evolve and zinaruhusu any kind of religion wherever you are. But then there's Korea. In North Korea, maongezi yoyote ya dini yanaweza kupeleka behind bars. I mean behind bars. Any talk of religion inaonekana kama ushawishi juu ya serikali ya mcommunist. So ukionekana unaongea anything to do with religion, unaweza ukalala jela, to be honest. And much less ukijaribu kumshawishi mtu yoyote kuhusu dini yako au even walking around with holy scripture like Bibles or Quran, it might as well backfire hard on you. So when visiting North Korea, be very careful. We recently celebrated Christmas and Happy New Year's. And kama ulienda all out ukaeka urembo like trees and lights and so, it's about time you take them down. It's January. But rafiki zetu in North Korea don't have Christmas at all. In fact, in Korea Christmas is banned. Hey, futwa. So nyumba yako ikikutwa na any kind of lights au Christmas trees, unaweza ukajikuta jela on Christmas Eve. But it's not all bad. Kim Jong-un alivyofuta Christmas, didn't even know that was possible. Aliweka sikukuu mpya, a day kumsherekea bibi yake Kim Jong-suk, who was conveniently born on Christmas Eve. Fashion is evolving every day, lakini kwa miaka mingi sana jeans zimekuwa sehemu isiyoepukika kabisa in mitindo and of course kwa wanamitindo wenyewe. In fact, ni vazi ambalo kwa wengi it's comfortable and casual, plus unapendeza pia. So what's wrong with it in North Korea? I'm glad you asked. Jeans in Korea are straight up illegal, yani haziruhusiwi by law. Couldn't wear jeans to that party? Then North Korea could be a nice place to relocate. Kwenye picha nyingi ambazo zinapatikana from North Korea, you can only see men and women in clothing of cotton. Yani ni mwendo wa vitambaa tu, skirts and trousers for men. Let me know what you think about this on the comments down below. Mara ngapi huwa unawaza style ya nywele ya kusuka au kunyoa and found yourself uko na options kibao mpaka zinakuzidi until you're like, which one to choose? Well, if that bores you, move to North Korea. In North Korea wana style 28 tu za nywele ambazo zinaruhusiwa kwa the citizens, 18 kwa ajili ya the women and 10 for the men. And if umeolewa ladies, options zako zinazidi kupungua because for ladies lazima uwe na nywele fupi tu. But if you're single, you can go on with shoulder length hair. So the next time uko unatafuta style kwa ajili ya nywele zako, say amen, you actually have the options. Namna inaonekana, it's like North Korea is a separate world in its own, and we mean that in the slightly left direction. Ungeweza kuishi kwenye nchi ambayo ina masheria like this. Oh, by the way, North Korea huwezi kupata worldwide network. That means no YouTube, no Instagram, no Twitter, no nothing. I'm Lisa Grayson, and now you know. I will see you next time.